Nikukaribisha sana, hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele kwa lengo la kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia taarifa nyingi za kiburudani kutokea hapa. Sasa taarifa ambayo yanipasa nikufikishie kwa siku hii leo ni taarifa ambayo inamhusu Sele au Mbosso, ambaye kwa sasa ni msanii ambaye anajitegemea. Tukumbuke tu kwamba alikuwa chini ya record label ya Wasafi, lakini kwa sehemu tunazungumza ni miongoni mwa wasanii ambao wanajitegemea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ambazo zitawanufaisha wao binafsi, lakini pia kwa lengo la kujipatia pesa ambazo watazitumia kwa lengo la kujikimu. Sasa kuna ujumbe ambao aliuandika kwa siku ya jana, na ni miongoni mwa ujumbe ambao alimwandikia Simba, na mzungumzie Diamond Platnumz, na alimuhimiza, na nikijaribu kunukuu kutokana na kile ambacho alikiandika, ameanza kwa kuandika kwamba kaka yangu mpendwa, ukipata wasaa soma andiko langu la jana kuhusu Baba Levo kwa utulivu na umakini sana bila hata kupanic, na kuomba soma tena kwa utulivu na umakini sana bila kupanic, utanielewa vizuri sana mdogo wako. Sasa kitu ambacho alimuhimiza akisome ni hichi hapo pia ambacho nakinukuu kutokana na kile ambacho alikiandika. Mbosso aliandika kwamba sijawahi sema unanionea wivu wala siwezi sema unanionea wivu. Wewe ni miongoni mwa msanii mkubwa sana kwangu na ni kiongozi bora kwenye safari yangu ya muziki hadi mimi kuwa hapa. Unionee wivu kwa haka ka EP kamoja au kawimbo kamoja ambacho katapita msimu wake na nyimbo nyingine za wasanii wengine zitakuja na zitafanya vizuri. Umenizidi kila kitu, how come unionee wivu? Umekuwa msaada mkubwa kwangu, vipi unionee wivu? Haiwezekani na najua hauna roho hiyo. Kaendelea tena kwamba kauli hizi za wivu zinazojenga kwako ni nguvu ya shetani ambaye anataka kukufanya unichukie na unione kama nimebadilika na pengine uniweke kwenye upande wa adui kwako. Wakati adui alolijenga hili amekaa pembeni anatutazama huku akitabasamu. Mimi ni yule yule mdogo wako Mbwana Yusuf Kilungi ambaye nimekuwa mtiifu kwako kwa miaka yote tangu nijue. Ulishiriki sehemu kubwa kazi zangu na kwenye kila jambo lako nilishiriki kwa kujitolea kwa asilimia zote, 100%. Pengine sio kwa kipato, ila kwa nafasi yangu uliona kujitoa kwangu kwako na kwa wasanii wenzangu. Huo ni ujumbe ambao ameuandika Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana, na ni miongoni mwa ujumbe ambayo kila mmoja amepokea katika mapokeo tofauti tofauti. Sasa yapi ni maoni yako? Hii hapa ni DTV Zone Online Channel. Usiache kubonyeza alama kengele kwa lengo la kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani.